Takriban mara ya pili sasa, idara ya usalama kwenye kaunti ya Mombasa imekiuka agizo la mahakama kuu la kuruhusu kampuni ya kuhifadhi makasha ya mizigo ya Mahadi Container Depot kuendelea na shughuli zake. Idara hiyo kwa ushirikiano na benki moja imekuwa ikiwazuia wafanyakazi wa kampuni hiyo kurejea kazini kwa kutoruhusu kuingia kwenye eneo hilo. Leo licha ya wafanyakazi hao pamoja na mawakili wa kampuni hiyo wakiongozwa na wakili wao Victor Origi kufika kwenye lango kuu na kuwasilisha agizo hilo, maafisa wa polisi waliokuwa wakiendelea kulilinda wamedinda kabisa kuwafungulia, wakisema kwamba wamepewa maagizo ya kufanya hivyo na wakubwa wao. Kwa upande wake, afisa mkuu mtendaji wa kampuni hiyo Mohamed Ibrahim Hussein amesema kwamba kampuni hiyo inaendelea kukadiria hasara kubwa ya mamilioni ya fedha tangu eneo hilo kufungwa wiki tatu zilizopita.
Facing claims of damages for demurrage amounting to millions of shillings daily. And here we have a court order allowing our client access to the property. The courts have been unwilling to enforce this order. We were before the court yesterday, and the court recused itself rather than handle this matter. So now we are before a different judge on the 29th of October. But between now and then, we are at the mercy of the police, who have refused to abide by these orders.
Issue have been for almost 3 weeks now. We've been facing this issue for almost 3 weeks now. We've really incurred a lot of losses from the shipping lines because we are from breaches of contracts and a lot of things. And we couldn't be able to take containers to the port, which has amounted to millions, millions of shillings of worth of losses.
Na tusonge mbele. Muungano wa wafanyakazi wa posta nchini Kenya umetoa notisi ya mgomo kuanzia Jumatatu ya Oktoba